Wawakilishi wadi wanaomuunga mkono Spika Mohamed Roba wameomba wenzao wanamuunga mkono Gavana Abdi Guyo kurudi katika bunge la kaunti na kutekeleza majukumu yaliyowapeleka humo, wakisema kwamba wapo tayari kushirikiana nao ili kuendeleza maendeleo ya kaunti hii. Pia wamesema kuwa hawana mgogoro wote na Gavana Abdi Guyo, ila wanachokitaka ni yeye kuwafanyia kazi wakazi wa kaunti hii.
I'm appealing to our members, former members or members. Rama Mero, Lemantile, Letimalo, where are you? We missed you. Eh? These people must be put on missing persons list, man. Eh? We have never seen them for over 50 days. We want our members back. I'm appealing to them. Let them come to the home. We work together. We are here for job.
Ujumbe kwa wenzetu wenye wameruka pande ya governor, hakuna ubaya mumeruka pande ya governor. Sisi sasa mambo ya impeachment hiyo hiyo ilikuwa idea yetu yote, hata nyinyi mkiwa, lakini baadaye nyinyi mkabadilisha maoni mkasema governor akae. Na hii sasa ya speaker kwa nini inawa confuse? Na hiyo sio lengo yetu hata mbeleni. Kwa hivyo tunasema wachaneni na hiyo mambo ya speaker, rudini kufanyia wananchi wa Isiolo kazi. Msiwe mnatu confuse kila wakati, mnatuweka kwa hali ya utashtushi, ndio kila wakati ya hali ya kukimbia hapa na pale na wasiwasi. Wananchi mnaweka kwa wasiwasi, msiwe, kujeni tufanye kazi. Kujeni tuwafanyie wananchi kazi. Sisi hatuna shida na nyinyi, hatuna shida ya mkuje mfanyie raia wetu kazi. Tunasema hivyo, sisi hatuna shida na nyinyi, hatuna shida na gavana kwa sasa. Tuone amefanya kazi, badala sasa atafute pengine hao hii mambo ya speaker ingine, kwa sababu wamekosana na speaker mbeleni alikuwa rafiki yake. Sisi tutafata tu taratibu ya kazi, hatutatumika hapa na pale.
Kujisumbua, acha kujisumbua, mrudi kwa assembly mfanyie watu kazi. Kwa hivyo ile mimi nataka kuambia governor, wacha kutumia MCAs vibaya. Achilia MCAs, wacha kuabduct MCAs. Kwa sababu hao watu wamekuwa abducted. Wanakaa kwa hoteli moja wakizunguka kwa hoteli moja. Nilikuwa naongea na mwingine anasema hali yao maisha hata wajujui wako wapi. Tena mimi nampigia naongea na watu hao watu wamekuwa abducted. Na nataka tusaidie hao watu warudi kwa nini. Tunataka justice kwa MCA waachiliwe wakuja wasaidie watu yao, kwa sababu sasa wajui hata wako wapi. Imagine wamekuwa mateka. Wamekuwa mateka, wanajidanganya nini? Anasema amelipwa mshahara ati mwezi moja na amelipwa na executive. MCAs wale wengine hawajalipwa mshahara from June. June mpaka staff wetu hawajalipwa from June, July, August.
Mwezi wa sita tulirudi bunge, tunaendelea naye. Na wale wanakaa kwa mahoteli wajihadhari, kwa sababu wanaweza hesabiwa sitting zao, ikifika sitting 8 shauri yao. Kwa hivyo wajihadhari, warudi bunge. Sisi hatuna nia mbaya na hawa, tunataka tufanye kazi na hawa ili wananchi wafurahie kazi yetu. Pia sisi kama MCAs wale tuko hapa, sisi hatuna vita na mtu yoyote, hata gavana wetu hatuna vita na yeye. Hiyo vita ilipitwa na wakati, sasa ni wakati ya maendeleo. Arudi afanyie wananchi kazi maendeleo. Barabara Wabera imeharibika sote, tunataka itengenezwe.
Pia nataka kuambia wale wengine wanakimbia kimbia huko na gazette notice, sijui ya kwenda Oldonyiro, sijui ya kwenda wapi. Nataka tu kuambia kwamba rudini kwa bunge, fanyeni kazi. Kujeni fanyeni wananchi wenu kazi ile mlitumwa. Hamkutumwa kukimbia kimbia kwa mahoteli, hamkutumwa pengine kurandaranda huko. Hii ndio bunge. Na kwa hivyo kujeni mfanyie watu wenu kazi. Kujeni mjadili yale ambaye yanahusu watu wenu. Wacheni mambo mingi ya makaratasi mingi mnatengeneza, sijui mnaenda wapi, sijui mnaenda wapi. Hamkutumwa kwenda Oldonyiro ama kutumwa kwenda wapi. Mlitumwa kuja hapa kufanyia wananchi wa Isiolo kazi. Kwa hivyo ningeomba tu kujeni mahali mlipo, tujiunge kwa pamoja, tuendelee na kazi yetu. Ingine, sisi kama wanabunge wa Isiolo hatuna shida na mtu yote. Sisi kazi yetu kubwa ni wananchi wafanyiwe kazi. Kama wananchi wanafanyiwa kazi, sisi hatuna shida na mtu. Na hata saa hii hatuna shida na governor, hatuna shida na nani, hatuna shida na MCAs, hata wale wengine wanakimbia kimbia huko kando kando karibu na msituni. Sisi tunawaambia tu warudi tufanye kazi kwa pamoja. Waache hii mambo mingi wanafanya fanya huko kuambia watu pengine sijui kuna watu wako na shida na wao. Hakuna mtu wako na shida na nyinyi. Wale MCAs wengine ambaye mko upande ya governor. Hakuna mtu wako na shida nyinyi. Nyinyi mkuje kwa bunge.
Hii ndio mahali ambayo sisi tulitumwa.
Wakihutubu nje ya makao ya bunge la kaunti Isiolo, wawakilishi wadi hao wameomba wakazi wa kaunti kuendelea kudumisha amani na utulivu.
Tuko hapa kwa sababu yenu. Nyinyi mumesimama na sisi, endeleeni, simameni na sisi mpaka hii maneno iishe kabisa. Asanteni.
Sisi kama MCAs ni watu ambao tunapenda amani. Sisi tungeomba watu wetu mshirikiane. Muache mambo ya kurushiana maneno mabaya ama pengine kuangaliana kwa jicho mbaya. Sisi tunahubiri amani kama MCAs wenu, na tunataka watu wetu wa Isiolo wote wakae kwa amani. Mimi najua kwamba kuna viongozi hapa wanahubiri uhasama. Kuna viongozi ambaye wametuletea tabia ambaye hatukuwa naye katika Isiolo hii. Kwa hivyo mimi ningeomba wananchi wetu mkae kwa amani. Chungeni kiongozi yote asiwaweke katika shida, kwa sababu hii viongozi wengine watakuja waende, nyinyi ndio mnabaki hapa. Kwa hivyo wakati nyinyi mnakorogana kama wananchi wa Isiolo, nyinyi ndio mtakuwa mnajiumiza. Kwa hivyo ningeomba tu wananchi wetu wa Isiolo mkae kwa pamoja, mpendane. Hata kama pengine mtakuwa na mgawanyiko ya kisiasa kidogo, ningeomba tu mkae kwa pamoja, muhubiri amani. Pia kuambia watu wa Isiolo, sisi kama MCAs wale tuliamua kufanyia nyinyi kazi, bado sisi tunaendelea kufanya kazi yetu. Na tangu wakati ile pengine wengine walitoroka wakapelekwa mahali walipelekwa, sisi bado tuko katika bunge letu na tunaendelea na shughuli yetu. Tunaendelea na biashara ile ambayo nyinyi mlitutuma kama watu wa Isiolo, sisi tunaendelea na kazi yetu kama ilivyo, kama vile inapaswa kisheria.
Hata hivyo, wamewataka maafisa wa kiserikali kutoegemea upande wowote.
Agencies wetu wale wako hapa, government agencies wetu wale wameletwa katika Isiolo, baada ya wengine kuondolewa. Mimi ningeomba mfanye haki kwa wananchi wa Isiolo. Mfanye haki kwa wananchi wa Isiolo. Sisi wote rasilimali yetu ndio inawalipa. Kwa hivyo tungeomba tu haki ifanyike kwa kila mahali. Wale wengine pia wakikuja wafanyiwe haki. Sisi pia tukikuja tufanyiwe haki. Tupate masikio ya serikali ikiwa ni ya kila mtu, neutral. Serikali wasichukue sides. Serikali wasichukue partisan. Tunaomba serikali ikae kama serikali. Mimi nikimbilie, huyu mwingine pia akimbilie. Serikali wasionekane kana kwamba wanaegemea upande wowote. Kwa hivyo ningeomba tu serikali, stick to your roles. Fanyeni kazi yenu. Sisi pia kama wanasiasa tutafanya kazi yetu. Msikubali kutumika na wanasiasa. Tunaomba mfanye haki kwa kila mmoja. Ndio sisi pia tuwe na roho ya kukimbilia serikali tukiwa tunajua kwamba watatuserve, watatufanyia services ambayo inahitajika katika katiba yetu ya Kenya.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wachombi Kamachu.